Darsa letu ndani ya msikiti huu bado linaendelea katika Suratu Nisai, ikiwa ni sura ya nne, na katika wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 72, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillahi walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut faqatilu awliyaa ash-shaytan inna kaida ash-shaytani kana dhaifa. Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu as-salata wa atu az-zakat falamma kutiba alayhimul qital idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llah yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alayna al-qital laula akhartana ila ajalin qarib qul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya hii wanawazuoni wanasema sababu ya kuteremshwa kwake ni kwamba maswahaba wakiongozwa na Abdullah ibn Abdurrahman ibn Auf walikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, kunna fi izzatin, sisi tulikuwa katika heshima kubwa, tulikuwa na utukufu mkubwa, tulikuwa tukiogopwa. Wa nahnu mushrikuna, hali ya kuwa tukiwa washirikina. Wakati tukiwa washirikina sisi tulikuwa tunaogopwa ya Rasulullah, lakini falamma amanna, tulipoingia katika imani, swirna adhilla, tumekuwa watu dhalili, wanatunyanyasa hata waliokuwa wakituogopa, wanatuchezea hata waliokuwa wakituona wanapita njia nyingine. Hili limekuja baada ya sisi kuingia katika Uislamu. Ya Rasulullah, tulikuwa tunaomba ipatikane amri na ruhusa ya kupambana na hawa makafiri, hawatunyanyasi na kutudhalilisha eti kwa sababu wana uwezo na nguvu za kutushinda, isipokuwa wao wanatufanyia wanayotufanyia sisi, hatuna ruhusa ya kuwajibisha. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawambia, inni umirtu bil afwi, amri niliyopewa mpaka sasa na Mola wetu ameniamrisha tuwe na tabia ya kusamehe, na kama hiyo ndiyo amri ya Mola wetu, fala tuqatilu alqauma, nyinyi endeleeni kusamehe, musipambane na hawa makafiri. Pamoja na kwamba hii ni amri na maelezo yaliyokuja kupitia kwa Bwana Mtume, Mtume ambaye hawakuwa na shaka naye katika kumwamini, lakini bado walikuwa wanaona Wakati tumekuja katika sharafu na izi, lakini hatukunyanyasika na kudhalilika tulikokuwa kule kunakopasa na kustahiki kuwa sisi wadhalilifu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaiteremsha aya katika Suratu Muhammad. Aya hiyo inasema, wayaqulu alladhina amanu, wanasema siku zote walioamini, laula unzilati suratun, kwa nini isiteremshwe sura ambayo itakuja na amri ya kutuelekeza sasa walipizeni makafiri? Itatoa ruhusa kwamba Waislamu ni halali kupambana na makafiri. Wayaqulu alladhina amanu, maneno haya wanayasema waumini, laula unzilati suratun. Allah tabaraka wa taala akajibu akasema, fa idha unzilati suratun, hapo itakapoteremshwa sura, wa dhukira fiha alqitalu, ndani ya sura hiyo ikatajwa hiyo hukumu ya kuruhusiwa watu kupambana na makafiri. Allah anamwambia mtume wake, raaita alladhina fi qulubihim maradun, utakuja kuwaona wale ambao ndani ya nyoyo zao muna maradhi, miongoni mwao wanafiki. Watasema nini watu hao walio ndani ya nyoyo zao muna maradhi? Watasema makafiri, wale waumini walio na imani dhaifu na wale walio wanafiki wanatamani waseme, kwa nini isicheleweshwe kwanza hii vita? Raaita alladhina fi qulubihim maradun, utawaona yandhuruna ilaika, wanakuangalia Muhammad, nadhara almaghshiyi alayhi min almauti, uangaliaji wa yule mtu aliyefunikizwa na umauti, yani kama vile anavyoangalia mtu aliyo katika sakaratul mauti, ndivyo watakavyokuja kuwa wale walio ndani ya nyoyo zao maradhi, wakiambiwa sasa safari ya kwenda vitani, wanaona ndio kama washakufa. Kwa hivyo watakuangalia katika muangalio huo, nadhara almaghashii alaihi min almauti. Allah anasema fa aula lahum, lililokuwa bora kwao, lililokuwa linafaa kwao, taatun, kuendelea kushikamana na taa ya Mwenyezi Mungu, wa qaulun ma'rufun, na kauli zile bora na kauli zilizo nzuri. Fa idha azama al-amru, ukifikia wakati wa kuingia katika mapambano, falau sadaqullaha, sasa hapo kama wangelimthibitishia Allah kile walichokuwa wakikidai na kukiomba, lakana khairan lahum, ingelikuwa kheri kubwa kwao. Hii ni aya pia ilikuja kwa ajili ya akina Abdurrahman ibn Auf na wenzake. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuiruhusu sasa jihadi, udhina lilladhina amanu biannahum dhulimu, sasa waumini wanapewa ruhusa ya kupambana na makafiri. Kwa sababu ya kuruhusiwa kupambana na makafiri ni kwamba waumini wamedhulumiwa. Ilipokuja amri hiyo, ni yale yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo anaiteremsha aya ya darasa letu, alam tara ila alladhina, hushangai, huoni ajabu, huwaoni, ila alladhina, kuwaona wale waumini ambao qila lahum, pamesemwa kuambiwa wao huko kabla, kufu.
Yenu, musipambane na makafiri, bado wakati haujafika. Wakati tulio nao sasa, anawaambia Mwenyezi Mungu maswahaba hao, akimu salata, huu wakati ni wa kutekeleza ibada ya swala mpaka imani iive. Wa atu zakata, toeni zaka katika kuimarisha mambo mbalimbali ya Waislamu. Atu zakata. Falamma kutiba alaihimul qitalu, zama palipofaradhishwa kwao jihadi, idha fariqun minhum, ukitahamaki au ghafla, ukitahamaki liko kundi miongoni mwa wale wale, yakhshauna nnasa, wanaogopa kwenda kupambana na wanadamu wenzi wao, kakhashiyatillahi, wanakuwa na hofu kama ile hofu anayostahiki aogopewe Mwenyezi Mungu Subhana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo anayestahiki kuogopewa, kwa sababu yeye innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun, akitaka mtu amfanye asione, wakati huo huo itakuwa hivyo. Akitaka mtu achomoke tumbo, wakati huo huo atachomoka tumbo. Akitaka mtu asisikie, wakati huo huo atakuwa hasikii. Sasa huyu ndiyo anayestahiki kuogopwa, lakini viumbe hawa viumbe wanastahiki kuheshimiwa. Sawa. Tayib, falamma kutiba alaihimul qitalu, palipofaradhishwa kwao jihadi, idha fariqun minhum, ukitahamaki kundi katika wale waliokuwa wakibembeleza, ije amri ya jihadi, ije ruhusa tupambane na makafiri. Idha fariqun minhum yakhshawna nnasa, wanawaogopa watu, kakhashiyati llahi, khushui ambao ulikuwa unastahiki aogopwe nao Mwenyezi Mungu. Wanawaogopa watu kama ile khushui ambayo anastahiki Allah aogopwe kwa khushui hiyo, au ashadda khashia, au wanawaogopa zaidi watu kuliko kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hili ni katika jambo la kushangaza, ndio maana yake. Alam tara ila alladhina, huwaoni, huwaajabiki, huwashangalii. Maana yake washangalie, waonee ajabu. Alladhina, wale watu ambao kwamba qila lahu, waliambiwa hapo kabla, kufu aidiakum, msiingie katika mapambano, izuieni mikono yenu. Ikawa wao wanaona wananyanyaswa, ikawa wao wanaona wanadhalilishwa. Huu sio wakati wa kuingia katika mapambano. Anasema hivyo Allah subhanahu, wakati huu aqimu salata, huu ni wakati wa kuitekeleza ibada ya swala. Anawaambia wakati huo aqimu salata, tekelezeni ibada ya swala, wa atu zakata, na toeni zaka. Ai ala tataajabu ya Muhammad, kwa nini ushangai Muhammad? Shangaa tu, min qaumin, kuwashangalia watu, talabul qitala, walitaka mapambano, wa hum bimakka, wakati ule wako Maka, wakati wako Maka, madaraka na mamlaka ya utawala sio yao. Wanaanzishaje vita katika ardhi ambayo madaraka na mamlaka siyo yao? Mwenyezi Mungu akawaambia, kufu aidiakum, huku kuswali nyinyi, huku kutoa zaka kwa makafiri silaha tosha. Maana makafiri wanavyotaka siku zote sie tukawanyenyekee, Wanatupiga ni hapo tu, mpaka watu wanafikia katika nchi zetu kuvishana pete kwa ajili ya posa ya wanaume kwa wanaume. Kwa sababu gani? Wanaamini sisi hatuwezi kusema lolote kwao. Ndiyo dunia inavyokwenda hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kuwa bado anajua Waislamu hawajaweza kusimamisha jihadi, hawajaweza kuwa na nguvu ya mapambano katika ardhi ya Maka, jihadi yenu kwa hivi sasa aqimu salata, jihadi yenu kwa hivi sasa wa atu zakata, toweni zaka, hiyo ndiyo jihadi yenu. Faqila lahu, waliambiwa watu hao, amsiku anil qitali kufari, jizuieni kwanza, musipambane, musiwengie katika vita na makafiri. Falam yahilu waktuhu, wakati wake haujafika. Wa aiddu nufusakum, ziandaeni nafsi zenu, biiqamati salati, kwa kutekeleza swala. Kwa kutekeleza swala, ikiwa mtu anaswali kikweli, nafsi yake inakuwa na nguvu na inakuwa na tumaanina na dini, na akiambiwa fanya lolote kwa ajili ya Allah atatekeleza. Moja cha kujenga imani yake ni kutekeleza swala. Haya anayasema Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, hata kama sisi leo Waislamu tuliopo katika Tanzania kwa dhati kabisa hatuwezi kuingia katika jihadi hata kama ingelikuwepo leo. Kwa sababu gani? Zile nafsi zetu hazijawa katika istiqrari na tumaanina ya imani, mpaka kwanza tushibe imani, alafu ndiyo twende katika jihadi. Kinyume na hivyo, hatutatambuana huko katika uwanja wa jihadi. Utajifanya uko mbele, ukigeuka nyuma hakuna hata mtu mmoja. Umefahamu? Tayib, anatuambia Mwenyezi Mungu, amsiku wa ankitali lkufar falam yahin waktuhu, haujafika wakati wa jihadi. Wa aiddu nufusakum, ziandaeni nafsi zenu, biiqamati salati wa itai zakati, zijengeni kwanza nafsi zenu ziwe zimestakiri katika imani. Tayib, falamma kutiba alaihimul qitalu, zama palipofaradhishwa kwao jihadi, idha fariqun minhum, ukitahama kikundi katika wale wale walio wakitamani jihadi ije, yakhshauna nnasa, wanawaogopa watu, kakhashiyati llah, kama anavyostahiki kuogopwa Allah, au ashadda khashya, au wanawaogopa zaidi watu kuliko wanavyomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ay falamma faradha alaihim au falamma furidha alaihim qitalul mushrikina, palipofaradhishwa kwao sasa mapambano na makafiri ya silaha yameruhusiwa. Idha jamaatun minhum, ukitahama kikundi katika wao, yakhafuna, wakawa wanaogopa, wayajbununa, wakawa wanafanya woga, wayafzauna, wakawa wanafadhaika, minal mauti, kwa ajili ya kuogopa watakufa, kakhashiyatihim min adhabillahi, wanawaogopa watu kama wanavyoiogopa adhabu ya Mungu, au ashadda min dhalika, au wanawaogopa watu kuliko wanavyoiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema kana almu'minuna fi ibtidai lislam wa hum Makka, wa hum bi Makka, wakiwa wako Maka, Waliamrishwa tu swalini, wazakati, waliamrishwa toeni zaka, wasabri, waliamrishwa vumilieni, ala adhal mushrikina, wakanu yataharrakuna law umiru bilqitali liyastaghithu au liyashtafu min a'daihim, wakawa wanatamani bora waamrishwe vita ili wapate kukata kiu yao, min a'daihim, kutokana na maadui zao. Falamma umiru bima kanu, walipoamrishwa kwa kile ambacho walikuwa wao yawadunahu, wanakitamani na kukipenda, jazaa ba'duhum wa khafa min muwajahati nnasi, wakaogopa kuwakabili maadui, khaufan shadida, hofu kubwa sana. Kwa hivyo yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu katika surati Muhammad yakaja yakadhihiri. Wayaqulu alladhina amanu laula unzilati suratun, kwa nini isiteremshwe sura? Idha unzilati suratun, Allah akasema hiyo sura wanayoitaka iteremshwe, itakapoteremshwa, wadhukira fiha alqitalu, ndani yake mkatajwa hukumu ya jihadi, raaita alladhina fi qulubihim maradun, wakati huo utakuja kuwaona wale ndani ya nyoyo zao kuna maradhi ya wasiwasi na shaka, yandhuruna ilaika, unapozungumza suala la jihadi wanakuangalia, nadhara almaghshiya alaihi min almauti, uangaliaji wa yule mtu ambaye tayari ameshafunikizwa na sakaratul mauti, unahisi anakuangalia, kumbe hakuoni, yuko mbali kabisa. Na hapo atakapokuja kuambia Bwana Mtume kwamba sasa jihadi, watakuwa katika hali hiyo, mpaka mtu anashikwa anaguswa, eh? Hayupo jihadi. Baba kajiandae, yandhuruna ilaika nadhara almaghshiya alayhi min almaut, watakuwa katika hali hiyo. Ndiyo Mungu akasema faaula lahum, lililo bora kwa Waislamu taatun, kushikamana na taa ya Mwenyezi Mungu. Hata leo kwa kuwa uwezo wa kupambana na makafiri hatunao, faaula lana, lililo bora kwetu sisi taatun, kushikamana na hii taa ya Mwenyezi Mungu, kutekeleza swala kwa ukamilifu. Watu wakija katika Zanzibar yetu wakaona zile silka na tamaduni za Kiislamu zinaendelea, wallahi makafiri hilo ni pigo kwao kubwa kweli kweli. Hawafurahi, hawafurahi kuona hivyo. Ndio maana wakati mwingine inakuwa mikakati na mipango mpaka Mwenyezi Mungu anaidhihirisha, hata asio na macho anaona, ala, kumbe kwamba lililokusudiwa ni Uislamu. Shafahamu eh? Tayib, yandhuruna ilaika nadhara almaghshiya alayhi min almauti faaula lahum ta'atun, lililo bora kwa wao ni kushikamana na taa wa qaulun ma'rufun. Fa idha azama al-amru, ukifikia wakati wa mapambano, falau sadaqullah, wakati huo kama watamthibitishia Mwenyezi Mungu yale ya kusema tunataka jihadi, wakaonekana katika jihadi kikweli kweli, lakana khairan lahum, ingelikuwa kufanya hivyo ni kheri kwao. Tayib, aya inaendelea, subhana anatusimulia kuhusiana na wale waliotamani jihadi. Anasema baada ya kufaradhisha jihadi, waqalu, wakasema Nini umetufaradhishia jihadi? Wale waliokuwa wanataka ifaradhishwe jihadi, baada ya jihadi kufaradhisha, wanarudi tena, rabbana, ewe Bwana wetu, lima katabta alaina alqital, kwa nini umetufaradhishia jihadi? Ay waqalu jazaan min almauti, wanasema hivyo kwa sababu ya hofu na papara, wakiogopa kufa. Wanajua kwenda vitani ni sababu ya kufa. Rabbana, ewe Bwana wetu, lima faradta alaina alqital, kwa nini umewajibisha kwetu vita? Wanampangia Mungu, wanasema laula akhartana ila ajalin qaribin, kwa nini usitupe muda kidogo? Laula akhartana, halla akhartana, kwa nini usitupe muda, usitucheleweshe juu ya hukumu hiyo, ila ajalin qaribin, mpaka muda kidogo, tukazidi kujiimarisha, tukazidi kuwa wengi. Ai laula, hii maana yake hapa ni tahadhidhi ya kumuhimiza Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Bimaana halla, kwa nini? Kama wanamgomba Allah tabaraka wa taala, halla akhartana, kwa nini usitucheleweshe na amri hii, ila ajalin qaribin, mpaka muda wetu wa kuondoka hapa duniani ambao ni muda mfupi, hata namuta, mpaka tukafa. Sawa eh? Biajalina, kwa ile mida yetu ya kuondoka duniani ya kawaida. Wala naqtul wala nuqtal, wala tusingeuliwa. Fayafrahu binal a'dau, ikawa ni sababu ya kufurahi kwa kutuua sisi makafiri. Ndiyo Mwenyezi Mungu anawatanabahisha watu wanaoiangalia dunia na kuona kuwa wamefika. Anawaambia kama mnaogopa kwenda vitani kwa sababu ya uhai wa dunia, kul, sema Muhammadi, uambie, matau dunia, hizo starehe za ulimwengu munazoona kama kwamba mmefika, qalilun, ni starehe chache, alafu za muda mchache. Matau dunia, starehe za dunia vyovyote zitakavyofikiria, qalilun, kwanza ni chache na muda wa starehe hizo ni mchache. Wal akhiratu, akheri na starehe za akhira, khairu, hizo ndiyo starehe bora, limanittaqa. Lakini starehe za akhira hazipatikani isipokuwa kwa watu wenye kuishi na hofu ya Mungu katika dunia. Limanittaqa, starehe za akhira, maisha bora ya akhira, maisha ya starehe ya akhira hayatapatikana kwa watu wote kama inavyopatikana riziki hapa duniani, isipokuwa limanittaqa. Starehe hizo zitapatikana kwa watu wanaoishi na hofu ya Mungu, ndio watakaopata starehe za akhira. Kwa hivyo kama mwaogopa kwenda vitani kwa ajili ya kwamba labda mtakufa kesho, mtaziacha starehe za dunia, eleweni starehe za dunia si lolote, si chochote, eh? Mshairi mmoja anasema, wala khaira fi dunya liman lam yakun lahu, hakuna kheri yoyote katika dunia kwa yule mtu ambaye hakuwa na yeye, minallahi, kutokana na Allah, fi dari muqama, katika nyumba ya ukazi wa milele, hakuwa na nini? Nasibu, hakuwa na fungu. Mshairi anasema wala khaira, hakuna kheri yoyote, hakuna jinsi ya kheri, la nafiatul jinsi, hakuna jinsi ya starehe yoyote, hakuna jinsi ya ubora wowote, hakuna jinsi ya neema yoyote, Wala khaira, hakuna kheri yoyote fi dunia, hapa duniani ndugu zangu, liman lam yakun lahu, kwa yule mtu ambaye hakuthibitikiwa yeye minallahi, kutoka mbele za Mwenyezi Mungu, fi dari muqami, katika nyumba ya ukazi wa milele, hakuthibitikiwa mbele za Mwenyezi Mungu na swibu, ikawa hana fungu. Yani hapa akawa na maneema ya kutosha, anafanya analotaka, akitaka kupita yeye gari zote zinasimama, akitaka kula yeye chakula madaktari wote wanakipima, akitaka kwenda dukani yeye watu wengine wote wasiingie. Yuko katika neema ya kweli kweli, utaiona. Lakini ndiyo anatuambia wala khaira fi dunia, hakuna jinsi ya kheri hapa duniani, liman lam yakun lahu min Allah, kwa yule mtu ambaye hakuwa na chochote kutokana mbele za Mwenyezi Mungu, fi dari muqami, katika nyumba ya ukazi wa milele, ikawa hana naswibu, hana fungu. Mtu akiwa hana fungu huko tunakokwenda, huyo ndio amekula hasara. Akaendelea kusema katika ubeti wa pili. Ubeti huu unaukuta katika tafsiri ya Imamu Ibn Kathir, anasema fa in tujibi dunya rijalan, ikiwa kuna watu wamependezwa mno, wamevutiwa sana na maisha ya dunia, fa innaha, waelewe tu kwamba hiyo dunia mataun qalilun, starehe zake ni za muda mchache mno, wazawalu qaribun, na kuondoka wala hakuna muda. Tulikuwa na wanadarsa wangapi wenzetu? Angalia katika mstari wa usoni, angalia katika mstari wa pili, angalia upande wa kulia, angalia katika darsa hili. Tuna wanadarsa wenzetu wengi wameshatangulia akhera. Kwa sababu gani? Safari ya akhera ni karibu. Mnafahamiana? Ndivyo anavyotwambia fa in tujibi dunia rijalan, ikiwa hii dunia kuna watu inawavutia na wao wameikodolea macho, ikawa akili zao ziko duniani, wanaiba hawachosheki, wako tayari kuua kwa ajili ya madaraka. Ikiwa kuna watu hii dunia imewapendezesha hivyo, wakati huo huo tu wawe wanaelewa fa innaha mataun qalil, hata hao walioiba mapesa wakaweka Ulaya, mwisho wameziacha, wazungu wanatunyanyasa nazo pesa zetu wenyewe. Umefahamu eh? Waliokwenda kuziweka tayari wako Mwanakwerekwe, wa Kikungwi wako Kikungwi, wa Rufiji wako Rufiji, wa Ole washazikwa Ole, hali ya kuwa pesa waliiba wakazichukua. Shafahamu eh? Mataun qalil, starehe za dunia ni starehe za muda mchache, wazawalu karibu, na kuondoka katika dunia hilo ni jambo hata halina muda eh? Kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali. Tunafahamiana ndugu zangu eh? Tayib, laula akhartana ila ajalin qarib, kwa nini usitupe muda tukafa wenyewe vitandani? Qul, Allah anamwambia mtume wake, waambie mataun qalil, matau dunia, starehe za ulimwengu. Hiyo ndiyo makulul qauli eh? Matau dunia, starehe za ulimwengu, qalilun, ni chache. Kwanza zenyewe ni chache, hata kama mtu anaona ana starehe nyingi, lakini hata huo muda wenyewe wa kustarehe ni mchache. Sawa. Tayib, anatuambia hivyo muumba wetu, wal akhiratu, na starehe za akhira, khairun, ndiyo starehe bora, lakini starehe hizo liman ittaqa, watazipata wale tu wenye kuishi na takwa ya Mwenyezi Mungu, Wenye kuishi na hofu ya Mwenyezi Mungu ndio watakaopata neema za akhira. Katika surati Yusufu anasema subhana, wala ajrul akhirati, malipo ya siku ya Kiyama, khairun, ndiyo malipo bora. Lakini kwa nani? Lilladhina amanu, watayapata wale walio na sifa ya imani, wakanu yattaqun, na wakawa wanaishi katika dunia na hofu ya Mwenyezi Mungu, yani wakawa wanaishi kwa tahadhari. Hao ndio watakaopata neema na kheri za akhira. Wala ajrul akhirati, malipo ya huko tunakokwenda, anasema Allah, khairun, ndiyo malipo bora. Lakini lilladhina amanu, malipo haya ni waumini peke yake. Wakanu, tena waumini yenyewe walikuwa huko duniani, yatakuna, wanaishi kwa hofu ya Mungu, sio wale wanaoomba ruhusa wavae mabaibui, wavae mahafu, wakisema ndiyo ajira yangu. Hao hawamo. Umenifahamu? Wale watu wanaoomba wavae mavazi ya kike, wavae mavazi ya kiume, katika watu watakaopata malipo ya akhera peponi hawamo, hawamo. Laana Allahu rajulan, Mungu amemlaani mtu aliyemuumba kwa sifa ya kiume, alafu yalbasu libsatan anniswa awil maraa, akawa anavaa mavazi ya wanawake au akawa na silka na tabia za kike, akaamua kubadilisha mwendo, akaamua kuvunja sauti, akawa anashughulika na kazi za wanawake. Sasa mtu anayeomba avae mavazi ya kike asimuombe mtu, asimtafute mtu siku ya Kiyama kwenda kusema aliniruhusu fulani. Kama balaa lako lifanye mwenyewe, lakini ukivaa mavazi ya kike Mungu hatotambua kwamba wewe ulikuwa unafanya mambo ya actors, unafanya mambo ya kuchekesha. Mungu hakukupa hiyo nafasi ya kuchekesha, haipo. Shafahamu? Kwa hivyo mwenye kuvaa mavazi au akajibadilisha tabia akaamua kuvaa mahafu. Kuna mwanamume mmoja sifa yake mwanamume, lakini ana hamu avae mahafu. Umefahamu eh? Avae mahafu na herini, vaa tu. Mtume anasema idha lam tastahi, kama wewe huna haya na aibu kumwogopa Allah, fasna mashi, itafanya utakalo, usiwaombe watu, vaa tu, tembea na mahafu yako. Kuna wenzio washavunja sauti, hawakumuomba mtu yoyote, na tunawaona barabarani, unafika kusema subhanallah, hapa mtoto si riziki, usiniangalie sana, usiniangalie sana. Umefahamu? Wala ajrul akhirati, malipo ya akhira ya Mwenyezi Mungu khairun, ndiyo malipo bora. Lakini kwa nani? Lilladhina amanu, malipo haya ni kwa waumini peke yao, na imani yenyewe sio peke yake. Wakanu, wakawa katika imani hiyo, yattaquna, wanaishi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, wanaishi kwa kuwa na tahadhari na Mwenyezi Mungu, ndio yattaquna, wanajikinga wasifanye yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tafsiri nzuri nadhani, wakanu yattaquna, wakawa wanaishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Tuishi katika dunia na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote kinachokujia jiulize kwanza, hichi ni halali? Mungu anataka kama nguo nivae? Mungu anataka kinywaji hichi ninywe cha halali? Mungu anataka huyu mwanamke ni starehe halali yangu mimi huyu? Wakanu yattaquna, wakawa wanaishi kwa hofu.
Ndio anaowazungumza Mwenyezi Mungu hapa eh? Qul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa, kwa wale wenye kumcha Allah. Ay qul lahum ya Muhammad inna naima dunya fanin, neema za dunia zina mwisho, zitatoweka. Wa naimul akhira baqin. Jamani Waislamu, kuna mambo yanakwenda tunayaona. Kuna watu walikuwa katika neema kubwa, haijafika hata miezi 6. Mwenyezi Mungu alipoona basi hawakuondoka katika hizo neema. Ndio matau dunia qalilun, wala usijiaminishe nilipofika sasa mimi na umaskini tena bye bye. Unaweza ukafikiria hivyo, lakini Mwenyezi Mungu siku ya pili akakuletea ufukara mpaka wa kusaidiwa. Matau dunia qalil. Tayib, wa naimul akhirati baqin fahuwa khairun, neema hizo ndiyo bora min dhalika almatai lfani, kuliko hizi starehe ambazo zimefika mwisho. Liman ittaqa, kwa yule atakayeishi na hofu ya Mwenyezi Mungu, wamtathala amrahu, akashikamana na amri za Allah. Sasa Waislamu tunapoyasema maneno haya ya Mwenyezi Mungu, maana yake tunamsikia Mungu mwenyewe aliyetuumba anatuthibitishia kwamba hatutapata pepo zake, hatutapata radhi zake kama hatukushikamana na amri zake. Usiende ukatafuta tafsiri nyingine yoyote ili upate radhi za Mwenyezi Mungu, ni wewe kushikamana na amri za Mungu na kuyaepuka makatazo ya Mungu, si vingine. Asikudanganye mtu. Haya ni maneno yake mwenyewe Allah Subhanahu, yanaweza yakawa yanafika kwako kwa uzito mwepesi sana, kwa sababu anayeyasema hakuwa na uzito, kwa sababu maneno haya yanakuwa na uzito kulingana na yule anayekufikishia. Yeye ana hofu kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo, na maneno haya yanapofika kwako kutoka kwake yanakuwa na sifa ya uzito, lakini kama mtu mwenyewe, kama aliyesimama mbele yenu, yanakuja katika kiwango chepesi, kwa sababu mwenyewe anayekufikishieni ni mwepesi. Lakini kwa ufupi, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na kila mmoja wetu anamsikia Mwenyezi Mungu anavyosema. Tunafahamiana. Wala tudhlamuna fatila, na siku ya Kiyama kila mwenye kuchuma alichokichuma hatudhulumiwa, hata ule ugozi unaokaa baina ya tende na tende, au ugozi unaokaa ukiacha ile tende kabla hujafika katika kile kikokwa chake, pana ugozi pale. Fatila, Mungu hatodhulumu hicho. Kikiwa cha kheri utakikuta, kikiwa cha shari utakikuta. Wala tudhilamuna fatila, mtu asiwe na wasiwasi. Ai la tunkasuna, hamtopunguziwa min ujuri amalikum, katika malipo ya amali zenu. Adna shay'in, hata uchache wa kitu hamtapunguziwa. Walau kana fatila, hata kama hicho kitu chenyewe kina ukubwa wa fatili. Fatili nini? Wa huwa alkhaitu, nao ni uzi alladhi, ambao fi shiqqi nawati, unaokuwa katika ule ubale wako kwa yatende. Tai, Mungu anahakikisha hilo halina mashaka eh? Qala fi tasihili, amesema mwana wa zuoni tafsiri ya aya hii au maana yake katika kitabu cha At-Tashil fi ilmi tanzil, anasema innal aya, Hakika ya aya hii fi qaumin mina sahaba, imewazungumzia watu katika masahaba. Kanu qad umiru bilkaffi anil qital, walikatazwa kwa sasa msiingie katika vita. Fatamannau an yu'maru bihi, wao wakatamani waamrishwe jihadi. Falamma umiru bihi, walipoamrishwa, karihu, wakachukia hiyo amri yenyewe. La shika fi dinihim, wamesimama vizuri na dini. La shakka fi dinihim, si kwa maana wana wasiwasi na dini yao, walakin khawfan min almauti, lakini walifanya hivyo kwa kuogopea kufa. Bwana, tunaogopa kufa sisi kuliko kuogopa huko tunakokwenda. Umeona balaa hiyo eh? Yaani tuogope huko tunakokwenda, tusiogope kufa. Kufa sisi ni lazima. Sisi kufa ni jambo la lazima. Uwe mdogo utakufa, uwe kijana kadhalika, uwe wa makamo hivyo hivyo, uwe mwanamme ya Allah, uwe mwanamke utakwenda. Sasa suala sio kufa, suala tumejiandaa nini na kufa. Sawa. Mara nyingi huwa tunasema yale maneno ya Mtume kwa Abu Dharr, eh? Abu Dharr anaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Dharr, jaddidi safinataka, hii jahazi yako hii ifanyie ukarabati. Watu wa pwani wanajua ile jahazi ikija hapa bandari inafanywa nini? Ukarafati, sijui kukarafati. Jaddidi safinataka, ikarafati jahazi yako. Fa innal bahra amiqu, bahari tunayokwenda ina kina kirefu, na kwa kawaida bahari penye kina kirefu panakuwa na mawimbi makubwa. Sawa. Alafu akamwambia wakhafifil himla, na mizigo punguza, mizigo punguza, usiwe nayo. Kwa nini? Fa inna safara tawilun, hakuna wa kukupokea njiani mizigo, mizigo mijidhambi. Kama ulikuwa unazini basi tena, kama ulikuwa mwizi acha tena, kama ulikuwa ulali zamu kwa wakezo acha tena, lala zamu. Wala usijidanganye kwa kusema mimi mke wangu tulikubaliana nisilale zamu huko mwanzo kabla hatujaoana, ndio nakwenda mchana mchana. Makubaliano hayo ukisha kumuoa mke batili, ufahamu eh? Ukalale zamu. Kama huna uwezo wa kujiamini kwa yule mke wa kwanza kumwambia nimeoa, unaolea nini mke wa pili? Alafu na hawa wake hawa wanaoolewa, alafu anadanganywa, kwanza siji kulala zamu mpaka kidogo nizoee kule, yule bibi apate taarifa, ndio nitakuja kuanza kulala zamu. Wanajidhalilisha, wanajidhalilisha. Na mwanamme huyo, wewe bibi yangu ninakwambia uko uliko, wewe dada yangu ninakwambia, mwanamme huyo mwanamme hajiamini asikuoe. Ikiwa mwanamme ana wasiwasi na mkewe wa mwanzo, manake nikioa sijui itakuwaje, ngoja kwanza tuoe ndoa ya kuficha, manake kwanza tu asikubali. Mimi namwambia dada yangu popote alipo asikubali. Umefahamu eh? Sasa unaogopa kusema mke wangu, Mungu akitujalia neema nitaongeza mke wa pili. Kwani umemlisha sumu? Hiyo si haki yako, na Yesu anajua haki yake. Una wasiwasi gani? Tayib, wala tudhlamuna fatila. Anaendelea Mwenyezi Mungu kutuambia kama watu wasiwasi wao uko juu ya uzima wao na maisha yao ya dunia, wanaogopa kwenda vitani kwa ajili ya hilo. Allah anasema aina matakunu, popote mtakapokuwa, yudirikukumul mautu, umauti utakufateni hapo hapo. Aina matakunu, popote utakapokuwa, ukienda kwa Mtakatifu Thomas, ukienda hospitali za India, ukienda Afrika Kusini, Au Nairobi, hizi zingine ukatuachia sisi. Umefahamu eh? Aina ma takunu, popote mtakapokuwa, yudrikukumul mautu, utakufikeni umauti huko huko. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika ngome madhubuti, umauti utawafika tu. Hapa kwa hii karne ya 21 tusichukulie ngome madhubuti labda mtu kaingia katika pango lenye majiwe, tuichukue ngome madhubuti kaenda katika hospitali bora kabisa, pale alipolazwa kitandani, ana kila mashine inayosoma katika kila kiungo muhimu katika viungo vinavyosimamia uhai wake. Shafahamu? Lile ini lake linasomwa katika mashine, ubongo huku unasomwa katika mashine, vipi mapafu yake yanasomwa katika mashine, utembeaji wa damu yake unasoma katika mashine, vipi mapigo ya moyo wake yanatembea katika mashine. Amezungukwa na madaktari bingwa. Mwisho wale madaktari bingwa wa yule moyo anamwangalia yule wa damu. Yafahamu eh? Ndio huko hayapigi tena, na mwenye damu anamwangalia yule wa nini, damu imesimama. Yule anayetungika dripu maji yameganda, halianguki tone kwenda, ndo hayupo tena huyo. Walau kuntum fi buruji mushayyada. La msingi sio kukimbia kifo, la msingi kujiandaa na kifo. Anatuambia subhana maneno haya, ai fi ayi makani, mahala popote mtakapokuwa, wajadtu, mtakapopapata, fala ndiyo fala budda, hakuna budi, ni lazima tu, ayudirikakumul mautu, kuwadirikini nyinyi umauti, inda intihai ajali, wakati muda utakapokuwa umefika, wayufajiukum, alafu ule umauti utawavamia. Walau tahassantum, hata kama mtakuwa mmejihifadhi katika ngome minhu, kutokana na huo mauti, bilhusuni lmania, kwa ngome madhubuti, fala takhshau lqitala khaufa lmauti. Kwa hivyo msiogope kuingia katika mapambano kwa kuogopa nikienda huko nitakufa. Aya nyingine Allah anatuambia, kul innal mauta alladhi tafiruna minhu, wambie hauo umauti mnaoukimbia, fa innahu mulaqikum, umauti mtakutana nao tu. Thumma turadduna ila alimil ghaibi, kisha mtarejeshwa kwa yule anayeyajua mambo yaliyofichikana. Fayunabbiukum, alafu Allah atawaambia bima kuntum, mliokuwa mkiyafanya yote, Mungu atakuja kuwaambia. Aya nyingine Mwenyezi Mungu katika Suratul Anbiya, alipokuwa makafiri wakimzungumza Bwana Mtume, muache alidai kusema yeye ni mtume, dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki, si muda mrefu atakufa huyu, akifa tutastarehe na mashaka yake. Ndio akaambiwa Bwana Mtume katika hili, wala usione kama wanakuwapiza wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda, hatukupatapo kujaalia kwa kiumbe yoyote kabla yako kwamba ataishi duniani milele. Hata huyo Israeli anayetoa roho, kuna siku na yeye roho yake itatolewa. Jibril roho yake itatolewa, Mikail roho yake itatolewa, Israfil roho yake itatolewa, Ridwan, Malik, Munkar wa Nakir, kulluhum, wote kabisa watatolewa arwahi zao. Shafahamu eh? Watatolewa roho zao. Kwa hivyo suala sio kuogopa umauti, suala kujiandaa na safari ya umauti. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Shairi mwingine anasema aral mauta, mimi Hata muheshimiwa, walam yada, wala haujapatapo kumuacha, liadimin, kwa yule mkosefu, liadimin ladha, kwa yule mkosefu ambaye hana chochote, nao haujamuacha eh? Mfalme umauti haumuachi, na mlala hoi muuza makozi ule umauti haumuachi. Fil biladi wa marbaa, katika miji na maeneo yote tu umauti haumuachi mtu. Ndio Bwana wa Tabaraka dhil ula akatwambia, wasawa lmauta baina alkhalqi turra. Mungu katika suala hili ameweka sawasawa kwa viumbe wote, fakulluhumu rahainu lilfanai, sote sisi maruhuni na safari. Saaltu dar, kina mama wenyewe eh? Saaltu dara tukhbiruni anil ahbabi ma faalu, wanapenda sana hiyo. Fakultu aina faaltu dara tukhbiruni anil ahbabi ma faalu faqalat li aqama alqawmu ayyaman faqad rahalu faqultu aina atlubuhum wa ayya manazili nazalu la ilaha illa Allah la ilaha. Haya maneno kama yanasomwa kwa utulivu na wewe ungali hai kidogo, japo unapumua tu, sio uhai ule wa nguvu, yakisomwa kwa utulivu na wewe bado ungali hai kidogo, haya maneno yanaingia mpaka katika mishipa yako ya damu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, sa'altu dara tukhbiruni anil ahbabi ma fa'alu faqalat li aqama alqawmu ayyaman faqad rahalu faqultu aina atlubu, niwatafutie wapi rafiki zangu? Wa ayya manazili nazalu, wanakaa wapi siku hizi rafiki zangu? Naambiwa fil quburi fanu, wako mwanakoreko bwana, washakufa. Laqad wallahi ma yale walioyafanya ndio waliokutana nayo. Ukiyafanya mema utakwenda nayo kwa mwanakoreko, eh? Ukufanya mwema utakwenda na mizigo yako. Subhanallah. Ndio mmoja akaja akasema kule mbele, akasema wala dunia eh? Si dunia tena, wala nini, wala manna wala salwa, bali albalwa ma almaula. Anasema hivyo sitaki tena dunia mie, sitaki mie vinono vinono, ile salwa manna wa salwa eh? La manna wala salwa, mie sitaki tena vitu hivyo jamani, ikiwa dunia hii ndio sifa yake. Bali almaula, mie namtaka Mungu subhanahu wa ta'ala. Sawa. Wala tajmaa min almali wala tadri liman tajmaa, usipaparike ukawa unaibia Watanzania wenzio, Wazanzibari wenzio, ukidhani kwamba mali hiyo utadumu nayo milele. Wala tajmaa min almali, usikusanye mamali ya haramu hayo ndugu yangu. Wala tadri liman tajmaa, hujui unamkusanyia nani. Lakini kwa wezi maneno haya tunasema kila siku, wala hawana habari nayo eh? Washakufa, wako hai wanatembea kwa mtizamo wetu eh? Lakini washakufa. Wallahi maneno haya wala hawana habari nayo wao, wala hawajali, kwa sababu anasema yule mshairi, yudhannu min al-ahya, kuna watu huwa anadhaniwa na yeye yuko hai, wa huwa adimu, kumbe siku nyingi hayupo, lakini katika vikao vya harusi anaitwa, watu wanamdhania yuko hai. Umefahamu? Mtu anayekatazwa hili haramu halafu hakataziki, huyo ashakufa. Hii Qur'ani, litundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu, imekuja kuwa waidhi walio hai. Ukijiona kila unachowaidhiwa wewe huwaidhiki, maana yake wewe ni nani? Naam, ushakufa eh? Naona watu wana wasiwasi kama ushakufa ndio ushakufa, si hutaki kuwaidhika.
Qur'ani litundhira man kana hayyan, imekuja awaidhiwe nani? Ikiwa mtu hawaidhiki baada ya kuwaidhika, huyo ni nani? Magumu. Tayib, aina ma takunu yudrikukumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah anasema wa in tusibuhum hasanatun, wale wanafiki miongoni mwa tabia zao chafu, ikiwa watapata jambo zuri, yaqulu, wanasema hadhihi min indillah, hizi ni neema zinazotoka mbele za Allah, ametuneemesha. Ay in tusib haulai almunafiqina hasanatun, hawa wanafiki wakipata mambo mazuri mazuri, min nasrin, kama vile kwenda vitani wakapata ushindi, wa ghanimatin, wakapata ghanima, wa shibhi dhalika, yaquluna hadhihi min jihati llah, hizi zinatoka mbele za Allah, wa min taqdirihi, na ni katika bajeti yake ya Allah, lima alima fina min alkhair, ametupa sisi kwa sababu anatujua sisi ni watu wa starehe, watu wa kutumia. Shafahamu eh? Kwa hivyo Mungu hakufanya makosa, wanasema hivyo. Lakini wa in tusibuhum sayiatun, wakifikwa na msiba, wakifikwa na tatizo, yakulu huwa, wanasema hadhihi min indika, hii neema hii huu mtihani huu tumeupata kwa sababu yako Muhammad. Fitina hii yote, kuuawa, kushindwa ni wewe Muhammad, eh? Aiwa in tanaluhum sayiatun min hazimatin wa ju'in wa shibhi dhalika yaqulu hadhihi bisababi ittiba'ina li Muhammadin, ni kwa sababu ya sisi kumfuata Muhammadi ndiyo maana yakatufika haya, eh? Wadukhulina, na kwa sababu ya kuingia kwetu fi dinihi, katika dini yake, yaanuna, wanakusudia bishuhumi Muhammadin wa dinihi, kwamba dini ya Muhammadi ni mikosi mitupu. Wanafiki wanasema hivyo, eh? Dini ya Muhammad ni mikosi mitupu, ni dini ambayo mabalaa hayeshi. Tayib, wanasema hivyo. Qala Sudai, Imamu Sudai anasema yaquluna hadha bisababi tarkina dinina, ni kwa sababu ya kuacha kwetu dinana, dini yetu, watibaina Muhammadan, na kumfuata kwetu Muhammad, aswabana hadha albalau, ndiyo tukafikwa na balaa hili. Wanaona hivyo wao, eh? Kama qala taala, kama alivyosema subhana fi an qaumi Firaun, kuhusiana na watu wa Firaun anazungumza Allah, anasema wa in tusibuhum sayiatun, watu wale ilikuwa wanapoletewa mitihani baada ya kwenda kinyume na amri za Allah, wao walikuwa yatayaru bi Musa wa man ma'ahu, wasema mikosi yote hii ni kwa sababu ya Musa na wafuasi wake, lakini tuliishi kwa amani na salama kabla ya Musa, eh? Katika suratu Yasin anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu maneno ya wale makafiri waliowaambia wale mitume watatu waliopelekwa katika mji wao, anasema qalu, wakasema inna tatayarna bikum, kwa kuja nyinyi tumepata mikosi mbalimbali. Tatayarna bikum, na kwa maana hiyo, kwa kuwa tushawajua nyinyi ndiyo mkosi. La illam tantahu, kama hamkukoma masuala ya kutangaza dini yenu hiyo, la narjumannakum, tutawapiga mawe, wala yamassannakum minna adhabun alim, itawafika adhabu yenye kuumiza kutoka kwetu. Hawa ni watu wasioitaka dini ya Mungu, na itikadi hii na msimamo huu mpaka leo Upo katika dunia Mashehe wanawazuoni wanaposimama kuyaeleza ya haki, kuna watu huwa wanasema haya kwa matendo, sio wanasema kwa maneno. La in lam tantahu lanarjumannakum, zinaanguka bakora. Kwa sababu gani? Ulisema jambo fulani la dini. Mfahamu? Tayib. Famali haulai, Allah anasema wana nini haulai alqaumi, watu hawa watu wana matatizo gani? Wanafiki hao wana shida gani? La yakaduna yafqahuna haditha, mpaka ikawa hata hawakaribii kuyafahamu maneno haya ya Mungu. Wana tatizo gani? Na Mungu mwenyewe anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, Qur'ani ni nyepesi mno kufahamika. Sasa watu wana matatizo gani? Mali famali haula, wana nini hawa watu hawa? Haulai alqaumi, wana nini watu hawa? La yakaduna yafqahuna haditha, hata wakawa hawakaribii kuyafahamu haya maneno ya Mungu. Fabi ayi hadithi ba'dahu yu'minun, yaje maneno gani? Mungu anauliza akitaka kuzungumza na nyinyi ili mumfahamu, alete maneno gani? Fabi ayi hadithin, mboni maneno ya dunia watu wanayafahamu na kuyaamini, wakati maneno yenyewe ya dunia feki, na feki yamejitokeza kwa pale ule mwisho wake wa yale maneno. Maneno matamu yamezungumzwa katika dunia sehemu mbalimbali, lakini maneno yenyewe feki. Lakini yanapozungumzwa tena watu wanayaamini. Ndio Mungu anauliza kuhusu habari za akhera, kuhusu pepo, kuhusu moto. Fabi ayi hadithi, Mungu alete maneno gani baadahu, baada ya Qur'ani ambayo yuuminuna, watu wataamini kuna pepo huko, watu wataamini zinaa haramu, watu wataamini mikopo ya riba haitakiwi, watu wataamini ushirikina haramu. Maneno gani ayalete Mwenyezi Mungu? Famali haulai alqaum, hawa watu wana tatizo gani? La yakaduna, yakaduna hawakaribie, la yakaduna, hata ikawa hawakaribii, yafqahuna haditha, kuyafahamu haya maneno ya Mungu. Ai ma sha'anuhum la yafqahuna anna al-ashyaa kullaha, hawafahamu kwamba mambo yote bitaqdirillah, yanakwenda kwa bajeti ya Allah. Halitokei lenye kutokea, halizuki lenye kuzuka, halifanyiki lenye kufanyika, illa bitaqdirihi subhana. Shafahamu? Tayib, wa huwa tawbihun lahu, Mungu anawatahayarisha ala qillati lfahmi, juu ya uchache wa ufahamu. Thumma qala taala, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kumalizia darsa letu anasema mubayinan haqiqata liman, anasema kwa ajili ya kubainisha imani ya uhakika, sio imani feki feki. Mungu anatubainishia imani ya uhakika anayoitambua Mungu, ambayo anatakiwa muumini awe nayo. Anasema ma asabaka min hasanatin, unatakiwa uwe na imani, hakuna zuri lolote utakalolipata famin Allah. Elewa hilo linatoka kwa nani? Imani yako hiyo yapo. Wama asabaka min sayiatin, na likikufika tatizo lolote lile, famin nafsika, ujue hilo umesababisha wewe mwenyewe. Hii kusema famin nafsika taaduban min Allah, Huwezi ukasema baya linatoka kwa Mungu, umefahamu? Ndio maana ukaambiwa famin nafsika, hata hilo jema Mwenyezi Mungu wakati mwingine kuna sababu wewe unafanya ndio anakupa hilo jema, sio? Lakini baya famin nafsika, lolote lile, jua hilo wewe ni sababu. Inawezekana tu usijue sababu gani niliyofanya likanifika hili, lakini uelewe ma asabaka min hasanatin, zuri lolote utakalolipata, famin Allah, jua linatoka kwa Allah ndio ukalipata wewe. Wa ma asabaka min sayyi'atin, na baya lolote litakalokufika, famin nafsika, wewe ndio chanzo. Sawa, wewe ndio chanzo, eh? Na tumesema maneno haya kuyasema hivi ni adabu, eh? Lakini hilo utakalolifanya baya likakufika, wewe sio mwenye uwezo wa kuleta. Kwa mfano, umefanya jambo fulani ukafikwa na jambo fulani, hilo jambo Mungu atalileta baada ya wewe kusababisha hilo jambo lifanywe. Ushafahamu? Mambo ya kadari hayo yanakuwa magumu, eh? Antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Tumesema tunafika mwisho wa darsa kama ilivyokuja katika Suratu Shura, wama asabakum min musibatin, matatizo yoyote mtakayoona kuwa ni matatizo, korona na kadhalika, fabima kasabati aidikum, jueni nyinyi wenyewe ndiyo mliopanda mbegu. Fabima kasabati aidikum, ni machumo yenu hayo. Wayafu an kathiri, tena Mungu anasamehe mengi. Ingelikuwa kila mnalokosea achukue hatua, sasa hivi hakuna hata mtu mmoja. Wayafu an kathiri, eh? Mungu anasamehe mengi. Wa arsalnaka, anamwambia Muhammad, tumekupeleka linnasi, kwa wanadamu, rasulan, hali ya kuwa wewe uwe nani? Mjumbe. Wa arsalnaka linnasi rasula, tumepeleka wewe uwe mjumbe wetu, uwafikishie watu taarifa hizi. Wakafa billahi, anatosha Mwenyezi Mungu. Hiyo billahi ndiyo fa'il, eh? Wakafa billahi, anatosha Mungu shahida, kuwa ni shahidi kwamba wewe ni mtume wake. Watu wakikubali, watu wakikataa, wala lisikuhuzunishe hilo, maadamu Mungu anatambua wewe ni mtume wake, basi sawa sawa na mambo ya dunia, eh? Mheshimiwa akishakumteua mtu fulani, wewe utasahau utanisaidia katika suala zima la kufuga kuku, wewe ukiridhika usiridhike, shauri yako, lakini yeye ndiyo kashamteua, si ndio inavyokuwa duniani hivyo? Na Mungu ndio hivyo hivyo, kamleta Nabii Muhammad ni mtume wake. Kuna watu waliojaji, basi mtume wenyewe kawa Muhammad, au usiwasikilize. Mfahamu, eh? Basi mtume wenyewe si atakufa muda mfupi, au usiwasikilize. Aliyekuteua Mungu na ushahidi wa Mungu unatosha kuwa wewe ni mtume wake. Wewe ukimtambua alhamdulillah, hukumtambua vijana wa mjini wanasema imekula kwako. Sawa, wa arsalnaka linnasi rasula, eh? Wakafa billahi shahida man yutii rasula faqad ataa Allah. Kwa hivyo atakayeshikamana na taa ya Bwana Mtume atakuwa tayari amemtii Mwenyezi Mungu. Wa man tawalla, yule atakayejifanya hamnazo, fama arsalnaka alaihim hafidha, hatukupeleka wewe ukarekodi kafanya nini, si kazi yako, tunarekodi wenyewe. Wama arsalnaka alaihim hafidha, sisi tunasomeshana dini ya Allah. Atakayejifanya hamnazo tunamwachia yeye na Mungu wake, lakini tunaufikisha ujumbe wa Allah kwa kiwango ambacho Allah ametuwezesha, sio kiwango bora na kikubwa sana kwa sababu ya uchache wa ufahamu wetu, lakini tunafikisha kulingana na vile Allah tabaraka wa taala alivyotuwafikisha tuweze kukifikisha. Sasa atakayetaka falillahi alhamdu, asiyetaka shauri yake. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur.
Tumefahamiana eh? La yukallifu Allahu nafsan, Mungu hamlazimishi mtu, ana hiari yake, isipokuwa ametoa taarifa. Yule atakayekufuru akenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, anasema a'tadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Akasema upande wa pili, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu atujalie sisi kuwa minal abrar, eh? Atujalie kuwa minal abrar, atujalie kuwa wenye kushikamana na taa ya Mtume Muhammad, atujalie tushikamane na kitabu cha Qur'an, pamoja na kwamba hivi sasa kama ingelikuwa tunapita katika bahari, bahari imechafuka sana. Hii dunia sasa hivi imechafuka mno. Yaani kila mmoja wetu amlilie Mola wake amvushe salama katika hii dunia, lakini dunia imechafuka mno, tena mno. Shikamana na taa ya Mola wako hata ukiwa peke yako, usihuzunike wewe, usiwaangalie wengine, shikamana na nafsi yako na taa ya Mwenyezi Mungu. Dunia imechafuka, na kwa mazingira tulionayo hakuna tunayemtaraji anayeweza kusema jamani, tulipopotea ni hapa na turudi katika njia hii. Hayo matarajio kwa sasa ondoa, labda atakapokuja Isa bin Maryam. Sasa alaikum anfusakum, huu wakati sasa kila mmoja apigane na nafsi yake. Tuelewe ni sawa sawa na yale maneno darasa letu la jana tuliyazungumza ya Umar al-Faruq, ambaye Sheikh Habibu alikuwa anatusomea sana. Huyo wali alisema katika maneno yake hivi, mwanadamu ana ujanja gani? Ana mipango gani? Mwanadamu kafungwa mikono, mwanadamu kafungwa miguu, alafu Mungu anamtupa katika bahari, alafu anamwambia iyaka iyaka antabtalla bilmai, tahadhari usije ukaroa. Hebu nikuulize wewe, unakosaje kuroa? Inawezekana kweli? Hata usifungue mikono na miguu, uchukuliwe tu urushwe umo katika bahari, alafu uambiwe ukiroa utanitambua. Utafahamu eh? Anasema hayo maneno Umar al-Faruq, anaikusudia dunia eh? Mungu katuleta duniani, alafu anatuambia tahadhari na zina, nisije nikakusikia umelewa, nisije nikakuona wewe unalawiti, nisije nikakuona unalawitiwa, nisije nikakuona hivi, nisije nikakukosa katika ibada zangu. Ndio iyaka iyaka antabtalla bimma, dunia isije ikakuvuruga. Tunaweza vipi katika dunia hii ambayo imechafuka tusivurugwe? Lakini Mwenyezi Mungu anasema in hafatuhu lutfu, ikiwa huyo mtu atakuwa katika kava ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi lam yamsasuhu albalal, hatoguswa hata na tone. Hii dunia si chafu hii. Kuna wapenzi wa Mwenyezi Mungu wanapita salama, wanapitishwa na Mwenyezi Mungu. Shafahamu eh? Wanapita salama midude wanapishana nayo, macho yake kainama kama hakupishana na kitu vile. Ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi, sawa. Wa idha marru billawi, sikuisoma kwa utaratibu wake na kusudia hapo, wa idha marru billawi marru kirama, wanapita na heshima zao. Basi tumuombe sana Mwenyezi Mungu, lakini tuko katika bahari iliyochafuka sana. Njaa ipo, kukaa na njaa, chakula cha mtu mgomba wake unauona, alafu unaambiwa usikate ndizi, mtihani huo, njaa ipo, shafahamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atusamehe tulikoteleza na atuthibitishe katika twaa, aturehemu sisi, awarehemu wazazi wetu, awaongoze na kuwarehemu ahali zetu, awaongoze na kuwaongoza watoto wetu. Innahu arhamur rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa barak